Uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Sakata la Tundu Lissu kupigwa risasi linaendelea kupamba moto baada ya kuvutia masikioni mwa Watanzania wengi baada ya makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu kusema jeshi la polisi na serikali hawajawahi kuwa na nia ya kuchunguza tukio la jaribio la mauaji dhidi yake, wakati waziri wa mambo ya ndani ya nchi Ahmad Masauni akisema kinachotoa faraja kwenye swala la upelelezi wa makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, upelelezi ni pamoja na mhusika mwenyewe Tundu Lissu kuwepo nchini. Tundu Lissu amesema jeshi la polisi na serikali hawajawahi kuwa na nia ya kuchunguza tukio la jaribio la mauaji dhidi yake. Masauni alieleza hayo juzi Jumapili Juni 5, 2023 wakati wa mazungumzo kwenye kipindi kinachoongozwa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kupitia Club House baada ya kuulizwa na wachangiaji ni watu gani waliomshambulia Tundu Lissu kwa risasi. Alieleza ikiwa imepita miaka 5 tangu kiongozi huyo aliposhambuliwa kwa risasi zaidi ya Septemba 30 mwezi wa 7 2017 na watu wasiojulikana akitoka kuhudhuria vikao vya bunge, ambapo aliwaishwa katika hospitali ya rufaa Dodoma na kisha kukimbizwa jijini Nairobi nchini Kenya. Akasema, nitoe wito kwa mhusika mwenyewe Tundu Lissu pamoja na wengine watakaoweza kusaidia swala hilo liweze kukamilika kwa wakati, hatimaye wahusika waweze kupatikana na kufikishwa kwenye mkondo wa sheria kwa kushirikiana na jeshi la polisi, amesema Masauni. Alibainisha kuwa kwenye swala la uchunguzi wa Lissu bado upelelezi unaendelea, kwa kuwa kwenye swala la uchunguzi hakuna ukomo wa muda, yani time limit. Upelelezi bado unaendelea, uchunguzi hauna mkomo wa muda, useme ni mwaka mmoja au miwili ndio usitishe. Kinachotoa faraja kwenye swala hili, muhusika mwenyewe awepo nchini, amesema Masauni. Akizungumza na wananchi kwa njia ya simu, Lissu amesema kauli hiyo ni kama kauli zao za mwanzo, ni visingizio tu, kwani kwa mfano hawajawahi kusema nani aliondoa walinzi wote kwenye nyumba ya serikali siku ya shambulio. Kwa nini hawajawahi kusema CCTV kamera walioichukua kutoka jengo lililoshambuliwa limeonyesha nini na iko wapi? Alihoji. Kwa nini hawajawahi kunihoji au kuhoji watu wengine ambao wanaweza kuwa mashahidi wa tukio hilo? Kisingizio kilikuwa nimekimbia kesi, lakini tangu nimerudi wamekaa kimya, amesema Tundu Lissu. Aidha, Lissu amesema alinyimwa na nimeendelea kunyimwa haki za matibabu ili hali alifukuzwa bunge kwa kisingizio cha utoro wakati alikuwa wanajua yupo kwenye matibabu. Lissu ambaye kwa wakati anashambuliwa alikuwa mbunge wa Singida Mashariki kwa nyakati tofauti, amekuwa akivitaka vyombo vya dola kukamilisha upelelezi ili haki iweze kutendeka, ikiwemo kuwabaini waliomshambulia. Mei 9 mwaka huu, baada ya kuliona gari lake lililoshambuliwa kwa risasi, ikiwa ni mara ya kwanza ikiwa polisi Dodoma tangu aliposhambuliwa, Lissu alitaka jeshi hilo kuwatafuta waliofanya tukio hilo washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Mimi ningependa huyu aliyepiga hizo risasi zote atafutwe na ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria, alisema Tundu Lissu.